Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wananchi, kama tujuavyo kuwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeelekeza mambo mbalimbali ambayo yamezingatiwa kama ni tunu ya taifa, ukiwemo Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru kihistoria ni moja ya chombo muhimu sana kwa Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla, ambapo Tanganyika iliyokuwa Tanganyika kwa wakati huo iliasisi mwenge huu mwaka 1961, na baadaye tulivyofanya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1964 mara baada ya mapinduzi matukufu, mwenge huu wa uhuru ulikuwa ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika hali hiyo, Tanzania au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejiwekea utaratibu wa kila mwaka kukimbiza Mwenge wa Uhuru nchi nzima. Na kwa mwaka huu wa 2022 mwenge huu wa uhuru unatarajiwa kuingia mkoani kwetu, kwa maana ya mkoa wa Kaskazini Unguja, siku ya tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2022. Utatokea katika mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo tunatarajia saa 1 kamili za asubuhi tutakuwa tupo katika kiwanja cha ndege cha Nungwi, ndio mahali ambapo tutapokea mwenge huo. Ndugu wananchi, mara baada ya kupokea mwenge huu tunataraji kuukimbiza katika mkoa wetu kwa wilaya zote mbili, kwa maana wilaya ya Kaskazini A na wilaya ya Kaskazini B, na utakimbizwa kwa kupitia kwenye miradi 10 pamoja na shughuli 4. Kati ya miradi hiyo 10, mradi mmoja utawekewa jiwe la msingi na mradi mmoja utazinduliwa. Miradi 8 itatembelewa. Vile vile mwenge huu wa uhuru unataraji kukimbizwa katika umbali wa kilomita 78, na miradi ambayo itapitiwa kwa kutembelewa, kuwekewa mawe ya msingi na kuzinduliwa ina thamani ya zaidi ya bilioni 36.2. Ndugu wananchi, shughuli zitakazopitiwa zitakuwa na mnasaba wa sensa ya watu na makazi, kupinga na kupambana na rushwa na uhujumu wa uchumi, pamoja na kupambana na dawa za kulevya. Shughuli zote hizo zinalenga kuakisi dhana ya Mwenge wa Uhuru, ikiwemo kauli mbiu yake, ambapo kwa mwaka huu inahimiza kuhusu suala zima la kushiriki sensa ya watu na makazi, ambapo kila mmoja wetu ifikapo tarehe 23 Agosti 2022 anapaswa kubaki nyumbani kwa ajili ya kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi. Zoezi hili ni zoezi muhimu na maksusi ambalo hutokea mara moja kila miaka 10, na endapo utashiriki zoezi hilo utaisaidia serikali nawe mwenyewe kuweza kupanga na kupangiwa maendeleo mahali ulipo. Hivyo ni wasihi wananchi wenzangu wa Kaskazini Unguja tushiriki kwa wingi katika zoezi hilo. Ndugu wananchi, baada ya maelezo hayo, naomba nitumie fursa hii vile vile kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwamba katika wilaya zetu mbili, kwa maana wilaya ya Kaskazini A, tunataraji kuwa na mkesha wa mbio za Mwenge wa Uhuru katika eneo la viwanja vya Pwani Mchangani. Vile vile kwa wilaya ya Kaskazini B Unguja tutakuwa na mkesha wa Mwenge wa Uhuru katika eneo la viwanja vya Cairo Give hapo Kiwengwa. Mkesha wa wilaya ya Kaskazini A utakuwa siku ya tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2022. Niwaombe sana wananchi wote wa wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja na vitongoji vyake tushiriki katika risala ya utii ambayo hufanyika majira ya saa 9:30 hadi 10 katika viwanja vyote. Kwa upande wa Kaskazini B Unguja, tunataraji mkesha utakapofanyika katika eneo la Cairo Give, napo tutashiriki kwa wingi. Mwisho niwakumbushe vile vile kwamba tunataraji Mwenge wa Uhuru kuukabidhi kwa mkoa wa Kusini Unguja siku ya tarehe 21 saa 1 kamili katika eneo la Pongwe Pwani ambalo lipo mpakani baina ya mkoa wa Kaskazini Unguja na Kusini Unguja. Baada ya hayo, nitumie fursa hii kipekee kabisa kuwashukuru na kuwapongeza sana wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa umoja wenu, mshikamano wenu na mashirikiano mnayotupatia sisi kama serikali katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, kijamii pamoja na kiutamaduni. Niwaahidi tu kwamba tutaendelea kuwa nanyi kuhakikisha kwamba tunapiga hatua za maendeleo kila baada ya siku, kwa maana ya kila uchao, ili mwisho wa siku tuhakikishe kwamba mkoa wa Kaskazini Unguja si mkoa wa pili tena kuwa nyuma kiuchumi, badala yake uwe unaongoza kiuchumi Zanzibar. Baada ya hayo, ninawataraji sana mtashiriki kwa wingi katika mapokezi yatakayofanyika tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2022 katika kiwanja cha ndege cha Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini Unguja. Karibuni sana, tushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba mwenge unamulika maendeleo kwa ajili yetu na taifa letu. Asanteni sana.